Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افسح لهم في قبورهم ونور لهم فيها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na vile vile nahusia nafsi yenu. Kwa hakika sisi wote ni wapita njia. Leo sisi twatembea, kesho sisi ni marehemu. Ukitazama hizi makaburi zote ni ishara ya kwamba dunia hatudumu, dunia hatupo milele. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na vile vile nafsi yenu ya kwamba tuswali kabla hatujaswaliwa, tuombe kabla hatujaombewa. Kwa hakika ukitazama yote hizi makaburi, inna lillahi wa inna rajiun. Mwenyezi Mungu kesho atusitiri, atupe mahali pema peponi,
Guys, hapa tuko Kariakoo. Hizi ni baadhi ya makaburi ya Waislamu, na kama mmeona niko makaburini leo. Nataka kuwapasha habari nzito za hapa, the secrets za hapa makaburini, na kama Muislamu ule mwenye ana Muislamu mwenye uangalie kaburi ya Muislamu tofauti ya kaburi ya Muislamu na Mkristo. Pia nitakuwa naenda Lang'ata Cemetery nionyeshe makaburi ya Wakristo, but tunataka kuona kaburi ya Muislamu uanga isemendiwi kabisa kabisa kama ya Mkristo. Ukiangalia hizi makaburi utapata hapo katikati kimejengwa tu, lakini hapo katikati kuna hiyo haijapigwa plasta.
Mchanga
Hapo juu kuko wazi, kuna mchanga.
kunafunikwa kando.
Hiyo ni kumaanisha binadamu alitoka kwa mchanga. Na vilevile pia kuna ile yenye Zakayo alikuwa anasema ile parapanda. Sijui kama mlisikia ile siku yenye parapanda itapigwa, unakuwa tu mrahisi wa kutoka kwa hiyo kaburi. Unachomoka hapo par. Unachomoka faster faster, then unaelekea huko kwa Allah. Penye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametupangia, hapo hapo ndio tutaelekea.
اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افسح لهم في قبورهم ونور لهم فيها برحمتك يا أرحم الراحمين.
kwa sababu inasemekana watu wakikunywa maji kisima chenye ulichimba ama wakikula matunda, wakati wewe ushafariki, Mungu atakuwa na kuondolea, atakuwa na kuongeza thawabu, baraka zitakuwa zinamiminika, unafutiwa madhambi wakati unakata kiu cha mtu. So unaona kama hapa watu wanakula hizi matunda wakienjoy. Marehemu mwenye alipanda hii mti anafurahia huko juu, anafurahia pahali popote ambapo alipo. Ndugu zangu, tuishi kwa wema, tuishi kwa upole, manake hatujui kesho yetu itakuwaje, hatujui mwisho wetu itakuwaje. Kwa hivyo mimi nawaomba na wasihi msubscribe katika hii channel, tuendelee kugrow pamoja. Kesho tuombeane, kesho tuombeane, leo tuombeane kila.
Ndio Allah aturahisishie kesho njema. Thank you all. Thank you for being part of this family. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.